Wengi wao wakiwa wahamiaji haramu walituvamia, wakaja kwenye nchi yetu wakaingia kwenye migodi wakijifanya kama wachimbaji wadogo wadogo, lakini hatimaye usiku wakawa wanabadilika na kuwa maharamia, wanavamia, wanafanya uhalifu. Tumewadhibiti kwa huko walikokuwa wameanza, lakini vikundi vilikuwa vingi, inawezekana baadhi wamekimbilia huku kwenu. Kwa hiyo nimesimama kuwatahadharisha. Kwanza moja ni lazima tutambuane nani ni nani na amekuja kufanya nini Isanjabadugu. Serikali imetoa maelekezo ya kuanzisha kwa daftari la mkazi na kwamba kila mtu lazima akajiandikishe. Najua kwenye hii migodi ipo changamoto, kwa sababu mtu anaweza akaja leo akasikia Nyaluyeye imeila akaondoka, si ndio? Lakini hilo halituepushi sisi kuwa na uhakika wa watu ambao tunao ndani ya huu mgodi. Kama amekuja anafanya kwa kazi kwenye duara, ni duara la nani? Kama amekuja kufanya biashara kwa utaratibu upi? Ili tutambuane. Tunayo changamoto ya wahamiaji haramu wametuvamia ni wengi. Ndani ya huu mwezi mmoja nimefanya operation sisi kama polisi bila kuhusisha ya data za uhamiaji, ni zaidi ya watu 250 tumewakamata ndani kama ya wiki mbili ya operation yangu, na asilimia kubwa wamejificha huku kwenye migodi midogo midogo. Kwa hiyo nimesimama kuwaomba na kuwasihi. Najua ndugu zenu mnao humu, lakini angalia ni aina gani ya ndugu unayempokea, kwa sababu wengi wao ni wahalifu. Isanjabadugu oye! Naona mmenyamaza, najua linawagusa, lakini ni muhimu sana, muhimu sana, hasa kipindi hiki tunakoelekea uchaguzi. Tunahitaji kuwa makini na nani anaingia na kutoka ndani ya nchi yetu na ni nani jirani yako. Mmeona kauli za uchochezi, si mnazisikia? Nchi yetu ina amani na wa kuilinda amani hii ni sisi wa Tanzania. Bila sisi wa Tanzania ambao tunajua maana ya hii amani, na ndio maana wanatoka kwenye nchi zao wanakuja kwetu. Leo wanaacha ile amani yao kwa sababu kule hakuna amani, wanaleta vurugu zao kwetu. Mimi kamanda wenu siwezi kukubali. Ninao wajibu wa kuhakikisha amani hii tunaendelea kuitunza. Siwezi peke yangu bila ushirikiano wenu. Kwa hiyo nawaomba na nawasihi, utakayemuona, yani kuna kamanda mmoja alikuwa anasema akijisi tu anajikuna, nipe taarifa, tumshughulikie. Tunaipenda amani yetu na tutaitunza, na sisi ndio maana tuko majeshi. Kama unatamani kuivuruga amani yetu, sitakubali.